Muulize jirani yako, mara ya mwisho kutoka kama familia ilikuwa lini? Mimi masomo yangu nilikwambia ni vitu vidogo vidogo ambavyo vinajenga nini? Familia. Sasa nauliza, mara ya mwisho kutoka kifamilia, ulize jirani yako ni lini? Lini uliamua kutoa hata watoto wako wafike mjini hapo ukatafuta ka hoteli kazuri, ukaambia tutengenezee nani watoke na nini mule, ukawapa na watoto wako chagua chagua. Anachagua nini? Angalia na picha. Mimi hapa naona picha na chips. Picha ya kuku na chips. Umeipenda hiyo picha? Hii. Wakuletee hiyo? Wewe hapa hivi vingine tusielewane baba. Hivi achana navyo. Chagua wewe. Vitoto vijisikie kwamba wametoka na baba. Sasa kutoka na watoto haya sawa. Mke wako mwenyewe kutoka naye. Shughuli. Unatoka na mwanaume mwenzako, ndio unakusanya wanaume saba twende tukachome nyama wanaume. Unailisha ni mwanaume mwenzako inatoka huko na vijiti. Vitoto vyako huku vinakula maharage, vinakula sema nini. Halafu tunasema wanaume wanyoshe mikono na wewe unanyosha. Mtu mmoja aliniambia mahubiri yako yanaleta hasira. Nikasema hilo ndio lengo langu. Nataka ukisikiliza injili utamani kurusha ngumi. Na ninaamini ukitoka hapo na hasira utabadilika. Ukitoka hapo utaenda kuvitoa vitoto vyako out, utaenda kuvinunulia nguo, utaenda kuvihesabia vina viatu vingapi, utaenda kuwasaidia watoto kuwatunza na nini. Ninaamini hii hasira niliyotengeneza ndani yako lazima ilete mabadiliko. Alafu unajua mimi ninachofurahi, kuna watu yaani akiguswa anakuwa kama vile hayamhusu. Yaani anakuwa kama vile mwingine anakuwa kama anafungua Biblia, yaani kama hayamhusu. Mwingine anakuwa kama vile mimi najua nimekuweka kwenye kona na kutandika na manati jiwe moja, pa nasema hili la kwake, pa hili la kwake. Na wewe unasema kwa kweli leo yuko na mimi. Mpaka watu wanasema hivi, huwezi kuhama topic hiyo, nahamaje? Wakati hapa nimemkuta mteja. Ukiona inzi wanazunguka mahali, kwambia mahubiri yangu hayafutiki. Hata kama kichwa chako kina virus, mahubiri yangu ya nini? Yana antivirus. Mafaili yake hayafutiki. Ndio maana kuna watu wengi wananiambia mahubiri niliyohubiri miaka 20 iliyopita, faili bado lipo kichwani. Amen. Haleluya. Kwa leo tunazungumza ubinafsi. Niye wamama ambao yaani huwezi kupikia watoto chai, huwezi kupika chochote. Yaani wewe unajikumbuka wewe tu, kwa sababu pale kwenye biashara yako nyumba ya pili hapo kuna mtu anachoma makongoro, anapika makongoro, sijui mavitu gani, supu supu hizi. Kwa wewe nawahi kufunga duka, nawahi kumbe nawahi supu. Alafu hapo nyumbani hujawacha watoto sukari wala chai wala kitu gani, wewe sha kwenye supu yako. Watoto wanasema mama chai, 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 kipindi ni chai. Hali ngumu. Wewe hapo kuna 5,000 inaenda kuteketea kwenye supu. Unajikumbuka wewe. Binafsi. Amen. Haleluya. Hebu angalia kama uko karibu na huyo mama. Wewe ni binafsi. Yaani yeye anajikumbuka yeye tu. Akisikia njaa anachomoka kwenda kwenye vibanda, anakula, anarudi hapo nyumbani. Tuvumilie. Chakula hakitachelewa wakati tupo ndi. Sasa unawafanyia watoto wako hivyo, wako wazaa. Wakati sisi tunaamini duniani mtu mwenye huruma ni mama.
Sijui wamama wa sasa, sijui ndio hawa www.com. Maana wa zamani alikuwa tayari alale njaa. Vitoto vitoto. Wamama wa zamani, mimi ni shahidi. Sisi wengine tuliokulia vijijini tunaelewa, tumekula mno matapishi, nizi matapishi manini, maneno yale wanatafuna, alafu kwa Kiingereza amaswele. Yaani ile mtu ametafuna ametafuna alafu walikuwa wanatujali. Yaani kabisa atakatafuna atakalainisha mtoto ule ushibe. Wa sasa ananyang'anya ndizi kwa mtoto, anasema hii ngumu. Kwa www.com. Wa sasa nenda kawaangalie. Kuna familia zingine unakuta kibakuli cha baba na mama chenye nyama kimejaa, utafikiri wanataka kumwaga zege. Watoto wanakuja kavinyama kamoja na mchuzi. Hawa .com hawa. Ubinafsi ni dhambi mbaya, ingawa wewe unaona ni maisha ya kawaida tu, unasema hivi ni vitu vya kawaida tu, lakini hapana, vinaleta kero katika familia. Mimi natamani, haya ndio maombi yangu, natamani nione familia zikiwa na furaha, familia zikifaidi mali ile ya pale nyumbani, familia kila mmoja akiona hii mali ilikuja kwa ajili yetu, hii mali baba anatomaa kwa ajili yetu. Hii ni fundisha watoto wako ili na wao watakapoanza kujitegemea wawe na moyo wa kujali watoto. Unapanda mbegu gani kwa watoto? Wengine ndio kwa ujasiri kabisa anasema nilikuwa na ka 600 tu, ana kasoda kake kako hapo. Watoto wote wanaangalia hapa hapa. Sasa hata mkiangalia kwa watoto wanapanda naye wanashuka naye, wanapanda naye wanashuka naye. Anasema pesa haitoshi. Unawaharibu watoto kisaikolojia. Unaviandaa vitoto na vyenyewe kuja kuwa vinyinyi, kwamba ngoja na mimi nikue, ngoja na mimi nikue, nikijitegemea na mimi vitoto vyangu vitakuwa vinakaa hapo vinaniangalia. Anafikiri ni maisha. Kama unaona havitoshi, kunywa huko huko kwenye duka huko, kunywa, tuletee tumbo lako tu, kanua yake huko. Unawaathiri watoto kisaikolojia. Wewe huwezi kujua, vitu vingine ni vidogo sana, lakini vinaharibu. Ndio mwisho mtoto anaanza kujifunza uwizi sasa. Mweke kasoda kidogo hapa, anasema hapa siwezi kunywa. Anaongeza maji, anakufungia. Ndio unasema hii soda hainogi. Kuna mjanja akakuwahi. Ameshagundua mama ni mbaili, anakunywa yeye peke yake, hawezi kujali wengine. Ubinafsi. Amen. Mnanielewa wana wa Mungu? Nimenyoka na naambia ubinafsi. Yaani unanijali wewe kwanza kuliko kujali. Kwa tunatamani hapa kwenye familia ujue kabisa unaishi na watu ambao tabia za wanadamu ni wabinafsi. Ukiona ubinafsi umeondoka, shukuru Mungu sana. Ukiona unaishi na watu ambao wanakujali, wanakuheshimu, mshukuru Mungu. Lakini vinginevyo unakubaliana na mimi kwamba kweli mchungaji, mume wangu ni mbinafsi, mke wangu ni mbinafsi, na vitoto ambavyo ni vibinafsi. Na unajua ubinafsi saa nyingine unakufanya uwe kama mwenda wazimu. Ile hali ya kujijali mwenyewe inakufanya kama uwe kama mwenda wazimu hivi, kwa sababu huwezi kujali wengine, huwezi kuachilia. Hebu angalia, hebu rudi nyumbani kwako, rudi chumbani kwako, rudi sebuleni kwako, rudi kwenye vyumba vingine. Unaionaje nyumba yako? Imegeuka sasa, imekuwa kama dampo, kwa sababu ya kuhodhi vitu hata ambavyo Unataka kila kitu kiwe cha kwako. Yaani huwezi kuachilia, huwezi kusaidia wengine, huwezi, vimekuwa. Ndio maana hiyo spirit ikiendelea kukaa ndani yako. Umewahi kuona mtu chupa ya perfume, kopo la perfume ambalo lilishatumika limeisha, bado liko juu ya kabati. Yaani unaona kama kulitupa anaingia hasara. Umewahi kuona mtu alinunua mafuta, vile vidumu vile vya mafuta, viko vingi chumbani, viko vingi. Yaani unajiuliza hivi vina nini vikikaa vitazalisha mafuta? Yaani anaona kutupa vinaleta shida. Umewahi kuona mwingine karedio ka zamani hakalii hakafanyi nini, kako juu ya kabati. Yaani hawezi kugawa, ana maredio makubwa ya umeme, lakini redio za betri hawezi kutoa. Siko tu hapo. Amenunua flat screen, ile screen ya choo hawezi hata kusema shangazi, kaangalia na wewe Magufuli, kaangalia na wewe, ameliweka juu ya kabati. Yaani siku moja nikasema sijui nguvu itoke wapi huo TV ukuangukie. Yaani vitu vingine umevihodhi, hata vitu ambavyo havikutakiwa. Ukienda pale ameweka viatu, viatu vingine hawezi hata kuvaa, vimerundikana. Wakati kuna ndugu zake vijijini wanatembea pekupeku, ndugu zake wengine ambao size yake hawezi hata kugawagawa. Vingi, vitenge vitenge, magauni magauni, suruali zingine hawezi kuvaa, makoti mengine hawezi kuvaa, vimerunda ndani. Hasa mwisho hulali kwenye nyumba, unalala garage, unalala store. Hebu niambie, kile chumba chako ni chumba kweli au ni store? Tukorokoro twingi. Ndio maana kuna mapanya wanazaliana, ndio maana na mende ndio kwao, ndio maana huko vitu gani mpaka kuna watu wanakaa na nyoka mwaka mzima hajawahi kumuona nyoka, maana vikorokoro. Mwangalie jirani yako, mwambie kasafishe chumba, mwambie kasafishe chumba. Vile vinguo vingine kusanya kusanya, tupia ndugu zako, na viatu vingine kusanya kusanya, kagawe. Hilo pepo la masikini unaona ukiachia utaishiwa, ukiachiwa. Sasa nguo zingine huwezi hata kuvaa. Ulinunua ukiwa mwembamba, umeushirikisha mwili kipato, umenenepa. Zingine ulinunua ukiwa mnene, umefanya fanya mazoezi, umepungua. Nguo huwezi kuvaa, zote ziko hapo. Hii nguo nilinunua da. Hiki kiatu nilivaa wakati nahitimu shule. Vimekaa tu kwa masagasaga, imekuwa mazaliana ya mbu, mazaliana ya nini. Ndio maana nyumba zetu, chumbani mtu anaingia utafikiri jambazi kwenye nyumba yake mwenyewe. Akifungua mlango anaingia upande upande kwa. Wewe umefunga majini unaogopa yatatoroka. Kumbe kule ndani ni kuchafu. Vikorokoro ni vingi. Mgonjwa anaumwa, mchungaji anasema ngoja nikamwombee. Na upo hivyo. Ngoja basi tumuombe. Hapana, nakuta hapo sebuleni. Nakuta sebuleni. Mtu anaumwa kabisa, hawezi kuinuka. Hatainuka na papasa ukuta ila wakute sebuleni, msiende chumbani. Kwani kule chumbani una majini, una mashetani? Kwani sisi tukiingia kule kuna nini cha ajabu? Anaogopa uchafu. Wakati kikawaida nyumba, ukiamka asubuhi, ukipiga deki, unaachia milango, hewa iingie. Unasema watu wataona kuna nini cha ajabu zaidi ya kitanda? Umekatandika kitanda kako kako safi, si watakatamani. Umekuta tuguo twako tuko tuta, umeweka tu smart. Kwanza huyo mtu afungulia chumba nyumba ana tatizo. Hasa sisi vyumba havifunguliwi, si madirisha, si milango. Unaamka asubuhi unasema mwili sijui wameniroga. Hamna, umevuta carbon usiku kucha, oksijeni haipo. Kama unasema nimeinuka mwili mzito, nimeinuka si mwili ukoje? Mwili utakaje? Huna hewa fresh. Maana hata kufungua dirisha unaogopa mtu anaweza kapita kaona kazakazaka. Una nini? Ndio maana umefunga na pazia tu. Dirisha tumetaitiwa tangu umefunga madirisha yako. Huu ni mwaka wangu.
Mwambie jirani yako, mwambie nayo ni injili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya makorokoro mengi, mauchafu. Kuna wengine tulikuwa tunasema wana mafua ya corona, wengine haikuwa corona. Uchafu wa chumbani kwake, anavuta vumbi kila wakati, kwa sababu chumba sio kisafi, umejaza makorokoro kwa sababu kuna vitu ulitakiwa uwagawie wasio na uwezo, umevihoji. Wale ndugu zako wanakutarajia wewe. Ndio maana sisi tunavaa mitumba huku, kuna watu wameweka guarantee, nguo ukivaa muda fulani iende, ukivaa muda fulani iende. Muse jana, una guarantee ya nguo wewe? Yaani nguo mpaka inapauka inatoka na rangi, na wakati kuna watu vijijini, kuna wewe uwe na watu wa kumalizia. Na wewe useme hiki kiatu nikivaa mwaka huu, mwaka kesho kinaenda kwa Jeuli, nikivaa mwaka huu kinaenda kwa Sara, nikivaa mwaka huu kinaenda kwa Shakazi, nikivaa mwaka, yaani kiatu unavaa mpaka kinatoboka. Wakati hela unazo. Ubinafsi. Haleluya. Hivi kichwa chako kinafunguka kweli? Yaani haya ninayosema yanafungua kichwa chako. Kichwa chako kinafunguka, unapata. Yaani hapo nataka nikupe knowledge ya kuondoa ujinga kichwani. Uwe mtu aliyestaarabika, uwe mtu aliyeelimika. Yaani Ukristo haukuja kutuondolea dhambi peke yake, lakini umekuja kutuondolea na ujinga. Ukristo haukuja tu ili tuache pombe, tuache ulevi, tuache no, hata tuwe wasafi, hata tuwe smart. Nawaambiaga vijana, sio kijana unakuwa na socks moja tu. Ukienda mahali wanakuambia karibu ndani, unakaa umekwenda kutoa viatu. Hapana, naishi nje. Naishi nje. Maana unajua kwa socks kako ulikokavaa viatu vinaangalia mawe kule na nini, vidole vinaangalia mawe. Kasokisi kananuka utafikiri panya lina nini. Paka ukitoa viatu kiingia ndani, mwisho mwisho kuna vitoto vingine hakuna. Utasikia. Kanaenda kwa mama, ile air fresh iko wapi? Kwani anko. Kwa sababu una viatu unavaa huko, soksi chafu. Sasa kama una kasoksi kamoja, kwa hiyo kama soksi tu ni moja, kwa hiyo unategemea kweli walinzi pale pale getini wanapishana kweli? Usafi